Bwana Yesu asifiwe. Amina. Sema tena Bwana Yesu asifiwe. Mkisema amina, mpige vigelegele vikubwa, hata wanaotuona nje, wanaotufuatilia wajue kwamba tupo. Bwana Yesu asifiwe. Napenda kuwapongeza kwa kuanza mwaka mpya wa 2026 tukiwa na nguvu katika jina la Yesu na kuwezeshwa kuanza mwaka tukiwa ndani ya hekalu la Mungu. Mbarikiwe kwa wingi. Ndipo ile wingu likafunika hema la kukutania, na huo utukufu wa Mungu ukajaza maskani, na kila lilipoondoka kwenye eneo la maskani wakasafiri wana wa Israeli. Kila lilipofunika hema la kukutania wakapumzika, na kila lilipoondolewa wingu la utukufu wa Mungu wakasafiri, wingu likasafiri nao, wakawa na Mungu katika safari yao. Tushukuru Mungu wetu, tunakushukuru kila wakati na kila mahali, na leo tunakushukuru kwa kuweza kumaliza mwaka uliopita wa 2025 na sasa tuko mwaka mpya wa 2026. Wingu lako litufunike, utukufu wako utufunike, usafiri pamoja nasi kama walivyosafiri na wana wa Israeli wakaweza kufika salama katika nchi ya ahadi. Hata nasi safiri nasi tunapopita kwenye dunia hii yenye dhoruba, mawimbi na misukosuko, tuweze kuvuka salama tukiwa wenye imani na tukiwa nawe. Jina lako lihimidiwe sasa na hata milele. Amen. Wapendwa, kichwa kinachotuongoza kinasema uso wa Bwana uende pamoja nasi. Sasa tuseme kwa staili nyingine, wewe ndiye useme uso wa Bwana uende pamoja nami. Tatu, twende. Uso wa Bwana uende pamoja nami. Katika nchi fulani, siku ya kuanza mwaka kama siku ya leo, katika nchi fulani siku ya kuanza mwaka kama siku ya leo, wengi walifika kanisani kama tulivyofika tukiwa wengi leo kanisani. Walikuwa na matazamio mengi sana ya kuingia mwaka mpya, ya kuanza mwaka mpya kwa nguvu na chini. Wengi walifika na mizigo ya mwaka uliopita wakiwa bado wanayo katika mabega yao, lakini wakiwa na matumaini ya mwaka mpya kuwavusha salama kwa ushindi na matumaini. Mmoja wa waliohudhuria ibada ya siku hiyo, na kabla ya ibada kuanza, alimwambia mhubiri kuwa Yesu alisema katika Mathayo 11:28, "Njooni kwangu ninyi nyote msumbukao na kuelemewa na mizigo, nami nitawapumzisha." Mbona mimi nimebaki na mizigo yangu mwaka huu? Tunaoanza na tuliomaliza, nimebaki na mizigo yangu. Na Yesu huyo huyo alisema, nikigonga mlango wa nyumba yako ukifungua, nitaingia nikae nawe. Akasema, mimi mwenzenu hata milango huwa sifungi na msubiri, lakini aje. Aliendelea kusema, Yesu alisema, wawili watatu wakiwepo, mimi niko katikati yao. Huyu analalamika anasema, kwetu tuko wanane, lakini hajawahi kufika. Wako wanane, lakini hajawahi kufika. Na aliendelea kulalamikia Yesu akisema, katika mji wote huu, katika mji ni mimi ningekosa pikipiki? Katika mji huu mimi ndiye ningeweza kukosa gari? Mimi ndiye ningeweza kukosa nyumba ambapo ningeweza kulala hata kifudifudi na chai? Aliendelea kulalamikia Yesu akisema, katika mji huu mimi ndiye wa kukosa hata hela ya kulipa pango ya nyumba. Aliendelea kulalamika akisema, katika mji huu ni mimi wa kukosa amani katika ndoa.
Ni mimi wa kukosa amani katika kazi? Ni mimi wa kukosa amani katika bidhaa, biashara? Ni mimi wa kukosa amani katika safari? Je, Yesu anadhani mimi ni mdogo wa Yuda Iskariote aliyemuuza kwa vipande 30 vya fedha? Au anadhani mimi nina uhusiano na Pilato aliyemhukumu? Anasema mimi ni Mwafrika, waliomuua ni Wayahudi, kwa nini hajachukua mizigo yangu? Anamalizia kwa kusema sijapotosha hata watu wa Mungu kama waliofia kule kusini magharibi mwa Uganda waliopotoshwa wakafa, au wale wa Kenya 400 waliokufa kwa kuambiwa wasile chakula wafunge mpaka watu wamuone Yesu haraka. Anasema au ni kwa sababu ya dhambi ile ambayo sijaitubu. Akasema hebu niende nilete ile ule mzigo wa dhambi nimkabidhi Yesu. Wakati anaenda kuchukua anasema lakini mbona ile dhambi ni nzito kuiacha. Yesu wangu, naomba mzigo uchukue masaa 3 kabla ya kufa kwangu. Baadhi walileta shukrani zao siku ya kuanza mwaka, wakaleta shukrani zao kwa Mungu kufuatia mengi aliyowafanyia, wakawa kama mkoma aliyekumbuka kumshukuru Mungu. Wengine walikuja wakiwa kama wakoma 9 ambao pamoja na kutendewa mengi mema mwaka uliopita hawakushukuru wala kuleta chochote. Wengine walikuja na maombolezo ya kufiwa ndugu zao, jamaa na marafiki wanapoanza mwaka. Hata leo usiku wakati mwaka unaanza hivi, mchungaji mwenzetu amefiwa mama yake, mchungaji Kasisi amefiwa mama yake. Kwa hiyo unaweza ukaona kwamba tunauanza mwaka tukiwa na changamoto nyingi. Na wengine walikuwa wakianza mwaka wakiwa wanaumwa, na wengine wanauguza, wengine wamepata hasara katika biashara, wengine wametapeliwa, na wengine wamechukiwa, na wengine hawapendwi tena, na wengine wako katika magomvi ya familia, na wengine wanaanza mwaka wakiwa wametalikiana. Kama mmoja nafikiri nimemuona kwenye clips za WhatsApp ambao wametalikiana kwa sababu mama amepunguza minofu 7 kwa kuonja, akaleta minofu pungufu, na mume alikuwa amehesabu zile nyama, alikuwa amezihesabu na anasema sasa tuko 6, vipande vimebaki 5. Hapo mama, kama wewe umeonja minofu 7, sasa hii zilizobaki hizi sijui ni ngapi ziwe zetu, watoto wanne na mimi, lakini nakutaliki. Kamtalikia haraka na wahurumia watoto wale ambao sasa hawana mama yao katika malezi, na ni changamoto kubwa. Wewe mshukuru Mungu kama unaanza mwaka bila kutalikiana na mwenzako kwa sababu ya minofu ya nyama. Bwana Yesu asifiwe sana. Wengine walikuja kanisani na suluhu. Hapo yule mhubiri anaendelea na kueleza. Wengine walikuja kanisani na suluhu au mipango ya suluhu ambayo hawakuwa na uhakika nayo. Wakati wa mahubiri ulipofika, mhubiri alienda mimbarani akiwa na Biblia tu bila daftari la mahubiri. Alinyamaza kwanza, akaangalia huku na kule, kisha akaongea polepole akasema, mwaka huu acheni tuuanze na Mungu wetu. Watu wakasikiliza kwa makini. Ukurasa wa kwanza wa Biblia, anaendelea kusema, ukurasa wa kwanza wa Biblia hatusomi jitihada za mwanadamu, Hatusomi matazamio ya mwanadamu, hatusomi mipango wala suluhu ya mwanadamu. Tunachosoma ni hapo mwanzo Mungu aliumba mbingu na nchi, sio hapo baadaye Mungu alifanya, au sio hapo mwanzo mtu alipanga. Akafunga Biblia akasema tena, wengi wetu tulianza mwaka jana kwa mipango rukuki bila maombi. Wako wasioomba, na bahati mbaya wasio na mazoea ya kuomba, siku wanapoambiwa waombe, ndipo kikohozi kinakuja. Mungu, unajua huyo hana mazoea ya nini? Ya kuomba. Au akisema aombe ndipo atatetemeka. Mwache mwingine akaomba, mwingine akiomba yeye ametulia, homa imetoka. Anaendelea kusema wengine walianza mwaka bila kumtanguliza Mungu na bila kusali. Baadhi huwa wanasali kwa sababu ya sikukuu, na hapa leo inawezekana hapo. Haya, mawasiliano yameisha katika, si rahisi kuelewana tena. Cha kutumaini sina ila yangu iwe
Yeye mwamba ni salama,
Bwana Yesu asifiwe. Kwa nimefikia sehemu inayosema wapo wanaosali tu kwa ajili ya Christmas, Pasaka, mwaka mpya. Hata leo yawezekana yupo ambaye amesali kwa ajili ya kuanza mwaka, tutamuona tena mwaka ukija kuanza mwaka kesho. Huyo ana changamoto kubwa, hafuati hata yanayoendelea, ukiondoa wageni. Huyo ana changamoto kubwa, hafuati hata yanayoendelea. Yeye anachoshughulika nacho ni kusema, kumbe yule ndiye alikozi wa Reverend. Huku tunasema cha kutumaini. Yeye anasema mchungaji wa ushirika, kumbe ndiye huyo. Tukisema njia yake iwe ndefu, anasema kumbe wanapamba. Anashughulika mahali kwa sababu gani? Amekuwa mgeni kupitiliza, kwa sababu anakuja mara moja moja wakati wa sikukuu za Pasaka, za Krismasi. Sasa kwa kuwa mimi simfahamu, naomba umwambie jirani yako na yeye atapata ujumbe, huwe unamtanguliza Mungu kila mara. Hebu mwambie mtangulize Mungu kila mara, sio wakati wa sikukuu. Bwana Yesu asifiwe sana. Aliendelea huyu mhubiri kusema tulianza kwa spidi, anasema tulianza kwa spidi bila mwelekeo. Unaweza ukakimbia sana, lakini kama huna mwelekeo unaweza ukapotea au ukatoroka. Tulianza kwa kujiamini bila Mungu. Unaweza ukajiamini, lakini kama huna Mungu haufiki popote, maana Mungu ndiye mwanzo na mwisho wetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Anaendelea kusema tulianza kwa mawazo rukuki, lakini bila imani. Mawazo bila imani ni bure. Elimu bila imani ni bure. Utajiri bila imani ni bure. Vyeo bila imani ni bure. Shikamana na Mungu wako, ng'ang'ania kwa Yesu unapoanza mwaka huu uweze kuvuka salama. Bwana Yesu asifiwe sana. Mshangilie Mungu hata kwa ndio maana tunao wimbo pambio zuri linalosema heri kung'ang'ania kwa Yesu. Pale unasema heri kung'ang'ania kwa Yesu, heri kung'ang'ania kwa Yesu, kwa Yesu, kwa Yesu, oh, bila
Kwa Yesu, kwa Yesu, kwa Yesu, kwa Yesu, bila kujali kitu chochote.
heri kung'ang'ania msalaba,
Msalaba,
kung'ang'ania msalaba, msalaba.
msalaba, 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 bila kujali kitu chochote.
Nikawa najiuliza, mnavyoiona dunia hii ilivyo, kama tungekuwa hatuna imani ya kutegemea ulinzi wa Mungu, sisi tungekuwa wanani? Mifano ni mingi. Kumbuka hata wakati ule wa COVID-19, corona, tulipofikiri tumeikaribia kaburi yetu, lakini tulipomlilia Mungu tumefanana kama waliofufuka kutoka kwa wafu kwa sababu ya nguvu na uwezo wa Mungu katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Mimi najiuliza, bila imani tungekuwa wanani? Kila sekunde kuna misukosuko, kila dakika kuna jipya baya, kila saa kuna jambo baya limekuangalia, kila sekunde maangamizi. Lakini ukiwa na imani unaona mtu anafurahi hata akiwa amefiwa. Unaona anasema yote namkabidhi Mungu, ni kwa sababu ya imani. Na ndiyo maana hata watafiti wamesema wenye imani wana uwezekano wa kuishi miaka mingi, kwa sababu hata akipata tatizo anasema namkabidhi Mungu. Anashangaa tatizo linatokea, anasema hilo ni la Mungu, halibebi kwenye moyo. Lakini ambaye hana imani linatokea, anasema hey, moyo unadunda, moyo unadunda, moyo unadunda, moyo unadunda. Hata kukitokea kitu kikapiga huko tu, wanaroga, wako wanaroga. Lakini mwenye imani anasema wakiroga waroge, mbona nilimaliza mwaka jana washindwa. Bwana Yesu asifiwe. Mwingine akakwambia hata wakiwepo wachawi wanaokaa wana usiku wako uchi wanarogaroga kwenye nyumba yako pale, kwa kuwa hawakudhuru, omba wawe wengi, wawe walinzi wa kujitegemea. Wengine tunalindwa na hao, maana hawafanyi lolote, lakini wako kwenye usingizi, watu watakosa usingizi bure. Lakini kwa walio na imani tumeambiwa wana uwezekano wa kuishi. Ni tafiti zilizofanywa na watu wa kijamii, sio watu wa kidini. Kwa sababu kila kitu anakikabidhi kwa Mungu. Sijui msiba na mkabidhi Mungu. Fikiria imani ilivyo na nguvu. Tumo tunazika, alafu tunasema wewe kifo, kiburi chako kiko wapi? Ni nguvu za imani zenye matumaini ng'ambo ya kaburi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo wakawa wameuanza mwaka na Bwana. Kwa hiyo mahubiri yaliendelea na mwaka huu mhubiri akasema mwaka huu mpya usijengwe kwenye suluhu za mwanadamu tu bila kumtanguliza Mwenyezi Mungu na kumheshimu Mungu. Atawale maisha, atawale mipango, atawale mawazo, atawale kazi, atawale shughuli, atawale kila kazi unayofanya. Aliendelea kusema, ianze asubuhi yako na Mungu wako, sio na simu yako. Kuna anayeamka kwanza kuna nini leo? Anza na Mungu kumshukuru. Tunashukuru hapa kanisa kuu wana utaratibu wa ianze siku yako na Mungu wako, ile inaitwa morning glory. Pata fursa, fika kuianza siku na Mungu wako na wenzako katika ibada. Anasema mhubiri aliendelea kusema, anza maamuzi yako na Mungu, sio kuanza maamuzi yako na jazba na hisia. Anza biashara yako na Mungu, sio kuanza na faida au kuanza na waganga wa kienyeji ambao wamepotosha wengi. Mganga wa kienyeji ana mbwembwe za kukubadili, maana ukifika kwa mganga anachoanza kufanya unasema nyanyuka, alichokifanya hii sio cha kawaida. Ukishtuka anasema shangazi yako ndiye anayetuchawi. Unasema kumbe ni shangazi yako. Ukiwa unashtuka hivi anasema leta mbuzi. Tayari umeleta mbuzi, Lakini siku hii ya leo kama ya kumshukuru Mungu, au ndio wanaleta ile lugha ya Gen Z inasema jero. Ameleta jero. Jero ndio nini? Hiyo kama shilingi 500. Ameleta jero kwa kufuata lugha ya Gen Z. 500 ndio zile msikia zinaanguka. Eti anakuja kumshukuru Mungu na naimba kawimbo, Bwana nimerudi tena, Yesu tukushukuru, mengine sijui ila mimi Bwana ninajua umeni. Kuja kudondosha kule pacha jero. Watu wanajiuliza na kuimba kote huko na kushangilia kote huko, na tena amevaa vizuri zile nguo za 400,000, lakini Bwana unimerudi. Huyo ni bwana gani? Mungu anatuangalia, anasema huyu anaanza mwaka au anamaliza mwaka? Kwa hiyo Mungu akusaidie, atusaidie turudi katika imani ya kweli ambayo tumeambiwa ni imani ile ile, imani ile ya kwanza, imani aliyonipa Yesu kamwe sitai. Imani ya babu yako, imani ya bibi yako, imani ya mama yako, imani ya baba yako na kaka zako, usiache. Hapo tunachomekea na tahadhari ya kutoyumba katika imani. Shikilia huyo Yesu, usiumbe wala kuyumbisha wengine. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo akaweka huo mkazo mhubiri huo wa siku hiyo kwamba anza yote katika jina la Yesu ukimtanguliza Mungu. Anza mahusiano yako na Mungu, sio tamaa za mwili. Kuna wanaoanza uchumba kwa tamaa za mwili, baadaye kuanza uchumba kwa mwongozo wa Yesu Kristo. Anza kila kitu na Mungu. Ghafla, wakati anaendelea kuhubiri hivi, ghafla mtoto mdogo alisikia kwa kusema amina. Watu wakacheka kama yule alivyocheka mtoto yule, kama yule ndiye amemuongoza, wakacheka wakasema hey! Lakini kanisa zima lilipocheka, mtoto aliposema amina, mhubiri akasema mtoto amesema amina katika sehemu yake, na amina ya mtoto ilikuwa takatifu, maana ilikuwa eneo lake katika kumtanguliza Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Mhubiri alitabasamu na kusema ndiyo, ndiyo, hata mtoto amejua kuwa Mungu ni wa kipaumbele cha kwanza. Na ndipo tunamshukuru Mungu aliyetuvusha salama na anatuwezesha sasa kuanza mwaka huu tukiwa wenye nguvu baraka. Mungu akiwa wa kwanza, hakuna hofu. Na mwaka huu umeitwa Otechura. Usishtuke, usiogope, usiwe na hofu. Ndilo jina la mwaka huu, Otechura. Usiogope, usiwe na hofu, usishtuke. Kuna watu ambao maisha yao yamekuwa ya kushtuka. Unaona? Ndege anafanya na hao wanawapa mtihani wenzi wao kila mara kugonga gonga, tulia, hakuna tatizo, utulie, utulie katika jina la Yesu, acha kukaa na unashtuka shtuka. Sema tulia kidogo, hiyo itaisha. Ndoto za hofu, na wanakuambia pia hata hizi ndoto nazo zina maana ndani ya binadamu. Kama unaishi na bosi anayekutesa mchana, wewe kwenye ndoto unampiga usiku. Kama umeshagundua, ukiwa na bosi anayekutesa mchana, usiku Mungu anakupa ndoto ya kutuliza ubongo wako, unaanza kumpiga ngumi hilo bosi linalokutesa. Huo ni mfumo ulioumbwa nao wa kutuliza. Lakini sasa kuna mwingine akiota anapiga hizo ngumi, anaanza kumpiga na mwenzake, mwaka ukaitwa usiofu. Mungu atakuvusha hata ukiwa na bosi anayekutesa, yeye pia atateseka badala yako kwa jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tunaona kumtanguliza Mungu kuna faida.
Mungu akiwa wa kwanza hakuna hofu otechura. Mungu akiwa wa kwanza hakuna ghasia. Mungu akiwa wa kwanza hakuna vurugu. Mungu akiwa wa kwanza hakuna vita. Mungu akiwa wa kwanza hakuna chuki. Mungu akiwa wa kwanza hakuna kushindwa, hakuna fitina, hakuna kutukanana. Jana tulikuwa kwenye semina ya vijana hawa, tulikuwa na kipindi kinaitwa umuhimu wa amani katika taifa, na tukaangalia Biblia ina sehemu mbili kuhusu amani. Biblia inasema upande mmoja ule wa hotuba ya mlimani, ukipigwa usilipize kisasi, tena wape na shavu lingine wapige. Kwenye ile semina vijana kwa baadhi wakasema hiyo ni ngumu kweli. Lakini kuna sehemu nyingine ya Biblia inayoruhusu ikisema jino kwa jino, pigwa jino na wewe ondoa jino. Lakini kuna ambao wameharibu zaidi, hata hiyo kanuni ya Kiyahudi wameiharibu. Wengine ni jino kwa meno. Anakupiga jino moja unamuondoa 10. Unabadilisha mfumo wa meno. Badala ya kusema sasa anaanza kusema sha sha. Mfumo wa meno umebadilishwa. Nikawauliza wale vijana, walikuwa wa kweli. Vijana wa sasa hivi ni wa kweli sana. Nikawauliza nikasema, ni nani miongoni mwenu ambaye amewahi kutukanwa naye akarudisha matusi? Mmoja aliamsha mkono hapo hapo, ndio kwa mnakumbuka, akasema mimi mama mkubwa alinitukana na mimi nikamtukana. Haya, nikasema je, umewahi kujutia kumtukana mama yako mkubwa? Akasema sijawahi kujuta. Je, unapanga kutubu hiyo dhambi? Akasema sipangi kutubu hiyo dhambi. Unaona? Haya, nikawauliza vijana wale nikasema, je, ni nani miongoni mwenu ambaye aliwahi kufanya jambo baya akamuomba Mungu akufanye jambo baya aliyekufanya jambo baya, kama ilivyo Zaburi ya 109. Zaburi ya 109 inatisha, mstari kuanzia wa 6 na kuendelea. Ile Zaburi inasema, Mungu, nao wafanyia mema wananifanyia mabaya. Mungu, badala ya kunifanyia mazuri kama malipo wananifanyia mabaya. Anasema Mungu, sasa naomba mke wake na awe mjane. Maana yake mume afe, huyo adui afe. Anaendelea kusema watoto na wawe yatima. Mbona ameenda mbali? Hiyo Zaburi inaendelea kusema hata urithi wao na uchukue mtu mwingine. Hiyo Zaburi inaendelea kusema kwamba hata watoto waliobaki wakitaka kupata chakula wakipate mbali na kwao, ni kama wako hapa wakipata Singida, wahangaike kutoa mbali. Nikawauliza, ni nani miongoni mwenu ambaye huwa anamuombea mabaya mwenzake? Akaamsha mkono mmoja tena, nafikiri yuko hapa, akasema mimi nisema kweli, nilimfanyia kazi bosi fulani hakunilipa, haki ya Mungu nilisema namuombea afilisike. Unaona, ilikuwa semina ya nguvu sana. Na mwingine akaniuliza swali gumu la kitaalamu, akasema katikati ya kutolipiza kisasi na katikati ya kulazimika kulipiza kisasi, kadiri ya ile jino kwa jino au na kutolipiza kisasi, je, unashauri tutumie njia gani? Nikasema usitake kuninukuu mimi kwa mambo yako. Dhamiri yako ikikutuma, dhamiri yako ikikutuma kutolipiza kisasi, fanya hivyo. Na ikikutuma kama taifa kwenda vitani, au ikikutuma kujilinda, umevamiwa na jambazi, unataka kujitetea, ikikutuma na wewe uliua jambazi, uliua, lakini usinikoti mimi. Dhamiri yako ndiyo ikutume. Mimi sasa nitakuwepo katika saa hiyo ya kuvamiwa na jambazi, ataka eti anitumie mimi aseme ameruhusu kuwa tunalipiza visasi. Nikasema hapana, ameruhusu tuue majambazi. Hiyo ni kazi yangu hiyo. Dhamiri yako, Mungu yuko ndani yako anaongea na wewe, anasema hili linyamazie, usichukue hatua yoyote. Mungu ndiye anaongea na wewe, anasema katika hii kuvamiwa na jambazi, jitetee na wewe, nipige mkuki. Mtaonana huko huko, kama ni kuua bila kukusudia, sheria zitaona, lakini na wewe angalau wewe huko jambazi alipo. Kwa hiyo Na semina inayohusiana na mambo haya ya kumtanguliza Mungu, yeye akuongoze katika maisha na ufuasi. Mungu akitangulia, matokeo yake ni upendo, ni amani, ni furaha, ni utu wema, ni ufadhili, ni kusaidiana. Na hapo tulikuwa na kipengele cha huduma ya diakonia, kuwasaidia wengine ili ubarikiwe na kuwabariki wale. Mtu mmoja akauliza swali, lilikuwa nalo ni zito, akaniuliza akisema, je, tunapowasaidia wahitaji kuna kusaidia au kuna na haki? Tunakusaidia tu au ni haki? Tunatoa msaada au tunatenda haki? Roho wa Bwana akaniambia tunafanya vyote viwili. Kwanza, unapomsaidia mtu ni agizo la Biblia, saidianeni. Lakini hapo hapo Biblia inasema kila mtu ana haki ya kupata mahitaji yake ya lazima. Kwa hiyo kwa kumsaidia umetenda na haki. Kwa nini uwe navyo vyote wewe, wengine walale njaa? Ndipo Mahatma Gandhi akasema duniani kuna kila kitu cha kukidhi mahitaji ya kila binadamu, ila ambacho hakipo ni cha kukidhi uchoyo wa binadamu anayetaka kila kitu kiwe chake, wakati hawezi hata kumaliza yeye. Ndiyo maana Zaburi mahali fulani inasema binadamu ni wa kuhurumiwa, anaweka akiba ya vitu vingi, lakini hajui atakaye vila. Hilo nalo linasikitisha. Fikiria unayoyakusanya yote, tena bahati mbaya usiwe kama umeyakusanya kwa wizi au kwa dhuluma. Unayakusanya yote pengine kwa wizi, kwa dhuluma, halafu hata hajulikani atakaye vila. Mungu atusaidie turudi katika haki, katika upendo, katika huruma. Tusije tukawa kama kifo. Kifo ndicho waliimba wanasema kifo hakina huruma, lakini wewe uwe na huruma. Usile peke yako, usinywe peke yako, usivae peke yako. Anza mwaka na wengine, anza mwaka na kujali na kusaidia, ukimwakilisha Mungu katika kuwa Msamaria mwema. Bwana Yesu asifiwe sana. Mhubiri alimaliza. Kumbuka hapo mimi sijahubiri, ndipo nilikuwa naelezea mahubiri ya yule. Kama umejipanga kuondoka mapema. Hapo mhubiri alimaliza, sio mimi. Mimi sijaanza kazi yangu, sijaikamilisha. Haya, mhubiri alimaliza na changamoto hii: usiombe Mungu kubariki mwaka ulioupanga, bali omba Mungu apangilie mwaka uliokukabidhi. Bwana Yesu asifiwe sana. Baada ya mahubiri na maombi au baada ya ibada ile, wengi hawakuondoka mara moja, hawakuondoka mara moja kwenda nyumbani, walipiga magoti wakaomba. Yaani baada ya ibada kuisha, walipiga magoti wakaomba. Wengine wakatubu na kuombana msamaha, walitubu na kuombana. Wengine waliomba wakisema, Bwana Yesu, nianze upya na wewe. Mungu akupe neema ya kuamua na kujitamkia kuanza upya na Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Wengine wakasema, Mungu nisamehe. Wakaanza mwaka mpya na Mungu wao. Bwana Yesu asifiwe sana. Maombi yangu kwa Mungu ni kwamba tuanze mwaka mpya wa 2026 kwa ufanisi, upate mafanikio katika familia, katika ajira, katika biashara yako, katika eneo la kazi. Wengine wako shuleni, wengine vyuoni, wengine shughuli za kilimo zifanikiwe, wengine wako safarini. Wewe ukawe kichwa na sio mkia katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Uwe mshindi, wakilisha familia yako katika ushindi, wakilisha hata kijiji chako na kata na tarafa na nchi katika ushindi, wakilisha hata kanisa lako katika ushindi. Bwana Yesu asifiwe sana.
Upate nyumba, upate usafiri, usikose chakula hata siku moja, uwe na afya njema. Ndiyo maombi yetu kwa Mungu, na uwe baraka kwa wengine. Washinde wachawi wako na watashindwa na watalegea katika jina la Yesu. Maadui zako washindwe kukudhuru na nyota yako izidi kushamiri kama Mungu alivyokupangia na anavyokutarajia wewe. Ukimwacha Mungu, hata ufanisi wako unarudi nyuma. Ndivyo ilivyokuwa kwa wana wa Israeli, kila walipomwacha Mungu walikwama, walirudi nyuma. Walipomwacha Mungu walipata shida, lakini walipomtegemea Mungu aliwalisha, aliwalinda, aliwavusha, aliwaponya, aliwapa maji ya kunywa kupambana na kiu, aliwaokoa na maadui na aliwarehemu. Huyu Mungu ndiye ametuvusha mwaka uliopita kwa kishindo, kwa mafanikio, hata kama zilitokea changamoto kadhaa, lakini tumevuka salama. Katika somo la leo, napokaribia mwisho, katika somo la leo Mungu anakuwa na wana wa Israeli kwa njia ya wingu lililofunika hema lao la kukutania na kuonesha utukufu wa Mungu. Kila mara wingu la Mungu lilipoinuka kutoka kwenye hema, wakasafiri; liliposhuka wakapumzika. Wingu la Mungu likasafiri nao, likatembea nao mpaka kufika kwenye malengo yao. Mungu akawa nao, akasafiri nao mpaka wakafika kwenye nchi ya ahadi. Bwana Yesu asifiwe. Kichwa cha leo kinasema uso wa Bwana uende pamoja nasi. Uso wa Bwana ukienda pamoja nasi, tutafanya yale ambayo yametajwa na Zaburi ya leo. Kama umesikiliza kwa makini, Zaburi ya 144 mstari wa 9 hadi wa 15. Mstari wa 9 hadi wa 10 anasema tutamwimbia na kumsifu Mungu, tukimshukuru daima, aokoaye kutoka katika upanga wa uovu. Huyu Mungu ndiye ametuokoa na ataendelea kutuokoa, ataendelea kutupigania. Mstari wa 11 anasema utamuomba yeye akuponye, kumtanguliza Mungu. Utamuomba yeye akuokoe katika mikono ya wabaya na vinywa vya wasemao yasiyofaa. Wako ambao vinywa vyao havitulii, ni kumsema yule mama, ni kumsema yule dada, ni kumsema yule kaka, ni kumsema. Na wengine wako hapo unaweza kukuta baada ya msimu huku tunaendelea na mahubiri Yesu, lakini yule anaitwa nani? Akigeuka hivi, lakini yule nani, mbona anahubiri muda mrefu leo? Anahubiri hata akikosa wa kumwambia anajiongelea mwenyewe. Lakini Mungu anasema atakuponya na hao wenye mdomo. Kuna mahali fulani nilikuta hata mtu jina lake lilishabadilishwa, anaitwa Unazo. Unazo, wanamuita Unazo. Kwa nini? Kila mara yeye ni kuzunguka kwenye kitongoji, unazo habari hizi, ng'ombe wa fulani ameibwa. Unazo habari hizi, fulani amelazwa. Unazo habari hizi, mimba ya fulani imetoka. Jina wakamuita Unazo. Je, wewe na mimi tutasemaje kuwa unazo? Au akina Unazo washindwe na walegee katika jina la Yesu. Mstari wa 13 anasema tena ni mzuri zaidi, anasema atajaza ghala zetu vyakula, atajaza ghala zetu vyakula na ataweka na akiba ya fedha. Huyu ndiye anayewezesha yote. Alafu anasema na kondoo na ng'ombe watazaana. Hizo zote ni matamko ya baraka kutoka madhabahuni. Watazaana, mashamba yatazaa. Yesu, Biblia ingetungwa wakati wa benki, Wakisema na akaunti yako itakaa inaongezeka mapesa au mahela kwa Kisukuma, mahela yataendelea kujaa kwa sababu umemtumaini, umemtegemea Mungu. Uso wa Bwana ukienda nasi tutamzalia Mungu matunda na watu matunda mema, kadiri ya somo la Injili ya leo Yohana 15:1-5. Uso wa Bwana ukiwa pamoja nasi matokeo yake ni mazuri, lakini usipokuwa pamoja nasi matokeo yake ni mabaya. Yohana 15 mstari wa 2, na kila tawi lisilozaa litakatwa. Uso wa Mungu ukiwa pamoja nasi tutakuwa ndani ya Yesu na yeye awe ndani yetu, na Bwana alibariki neno lake sasa na hata milele. Amen.